Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari na Tanasha Donna Oketch, vile vile tupo na Omah Lay kutokea nchini Nigeria. Ni skendo tu na story za hapa na pale, watu wanakuwa wanaongea. Tanasha kwa sasa yupo kwenye mahusiano na yupo kwenye mahusiano na nani? Tupo na kwenye mahusiano na msanii Omah Lay. Hii issue imeanza ni karibia mwezi mzima sasa uliopita, baada ya Tanasha Donna kutoka nchini Nigeria na kuja Kenya kwao. Na alipofika tuliweza kuona aliposti picha moja safi kabisa na Omah Lay akaja comment akaweka emoji ya love. Tanasha pia akamjibu kwa love. Toka hiyo siku skendo ikawepo ya kwamba Omah Lay na Tanasha wanadate, na zile route za kwenda Nigeria Tanasha huwa anaenda kwa mshikaji huyu. Lakini watu wakasema kwamba lakini Omah Lay ana mpenzi wake, Omah Lay ana mpenzi wake na wanamfahamu watu, wakawa hadi wakawa wanamposti vitu kama vile. Kwa hiyo wakasema kwamba huenda kwa sababu Omah Lay ni msanii, Tanasha ni msanii, huenda ni swala la connection ya muziki, hakuna connection ya muziki na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kingine zaidi ya kazi. Sasa juzi kati hapo tunakumbuka Tanasha baada ya kwenda kule Juba na Sudan, pia na huyu hapo Omah Lay akaonekana pia yuko the same location akiwa kule kule Juba Sudan. Watu wakasema kwamba mbona wote wawili hao wanaonekana kwa sehemu moja, inaonekana kuna kitu. Juzi kati hapo kuna video ikiwa inasambaa sana mtandaoni, ikiwa inasambaa inaonekana Tanasha amekaa afu na Omah Lay pia yupo. Wakasema tayari hawa wawili hawa wanadate. Team Zari pia wakaja kuelezea ile swala, wakasema kwamba sasa mbona inasemekana Tanasha ana date na Omah Lay wakati Omah Lay ana mpenzi wake. Ikaja tena ikasemekana Omah Lay ameweza kumunfollow mpenzi wake ambaye alionaye kwa Nigeria kwa sababu tu yule ameonekana yule mwamba yule mpenzi wake ameonekana yupo na mshikaji mwingine. Kwa Omah Lay akawa amemind, Omah Lay akawa amemunfollow mpenzi wake. Watu wakasema kwamba huenda sababu ya kumunfollow ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu asivi kazama penzini kwa Tanasha, ndio maana anakuwa anafanya maamuzi magumu ya kuweza kumunfollow mpenzi wake. Kwa hiyo Tanasha ndo chanzo, wanahisi ndo chanzo cha Omah Lay kumunfollow mpenzi wake. Sasa Team Zari pia wamekuja kuchukua hapa taarifa moja hapa inasema kwamba Tanasha azama penzini tena. Ilikuwa kama vile swali, alafu amepost picha ya Tanasha pamoja na Omah Lay kwamba Tanasha azama penzini tena. Huyu hapa Zari Nation akaja akasema kwamba hichi kikaka ndo kinaenda kumrisi Diamond kweli, kwamba hiki kidada ndo kinaenda kumrisi Diamond kweli. Sasa baada ya kusema hivyo comments za watu zimekuwa ni nyingi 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 sana hapa, kwa sababu Team Zari na Team Tanasha wapo na Team Zari wakishaamua kuliongelea swala huwa wanaliamlia kweli, wanalivalia njuga tunasema, wanalishambulia kadiri ya uwezo wao. Sasa baada ya kusema kwamba hiki kimkaka ndo kinaenda kumlisi Diamond kwa Tanasha, kinaenda kumchukua Tanasha muda sio mrefu. Yeah, of course ukiangalia mshikaji mwenyewe yuko vizuri kwanza, muonekano upo nini vitu kama vile kako poa, alafu kashikaji kanaonekana kweli kako humble, kapole. Kwa Tanasha na hisi wataendana tu, kwa sababu Tanasha mwenyewe sio mtu ambaye ni mtu wa, si mtu wa maneno maneno, ni mtu ambaye ni mpole the same. Sasa baada ya kusema kwamba hiki ndo kinaenda kumlisi Diamond, sasa kwamba kweli hivi kweli wana mahusiano hawa watu au tu wanatuzegeresha, hamna kitu kinachoendelea kati yao. Wanasema kwamba juzi alikuwa anamfanya kwamba juzi alikuwa anamfanya massage. Lil wapi? Mbona hii taarifa ndo naiona kwako? Inaonekana kuna watu wanafuatilia mahusiano ya watu hatari sana. Kwamba huyu ndo anaenda kumlisi Diamond kwa sababu juzi alikuwa anamfanya massage. Unasema kwamba kapata size yake sasa. Hapo nahisi watendana, kila laheri kwake, kwamba kila laheri kwake hapo kapata size yake, hope watendana na Mungu our bless. Hata nyie ambao mnaombea mazuri, maana ni wachache sana ambao mnakuwa wanaombea mema, wengi wao wanakuwa watu wanapondea vitu kama vile. Wanasema kwamba Pastor best wishes na kutakia kila laheri katika mahusiano yako mapya. Haya bana, bora nyie sasa hivi ambao mnaandika hadi maneno mazuri kama haya. Wanasema kwamba maisha yenyewe ndiyo haya haya, hatuishi mara mbili jamani, tunaishi mara moja. Kama kampata huyo mkaka basi all the best, wacha kule maisha, hakuna anayejua mwisho na unafika lini, na yule mwingine akapambane na viapo vya damu. Diamond Platnumz. Aha, kwamba Diamond na wema wake waendelee kupambana na viapo vya damu, kwamba maisha yenyewe ndiyo haya haya, hatuishi mara mbili, tunaishi mara moja tu. Kama kampata kweli, kama kampata huyu mkaka basi all the best, wacha wakule maisha, na kuna anayejua mwisho unafika lini, Na yule mwingine akapambane na viapo vya damu. Huyu mwingine anasema kwamba wish her all the best. Huyu dem hanaga shida na mtu, ni mpore na yule tu barozi wake Zuhura ndo anapenda kutusi watu ovyo, lakini huyu mdada ni mpore sana. Wanasema kwamba si huyu akaja kumjibu kusema kwamba si njaa tu, yule anatafuta followers na anajua akimtukana Zari basi followers wake wanaongezeka. Wanasema kwamba ni kweli kabisa, kwa maanake Zuhura ndo huwa na makosa, lakini Tanasha Donna Oketch ni mdada ambaye yuko poa sana, hana kosa, hana shida na mtu yeyote. Wanasema kwamba wish her wewe ndio waache kuwa mapasta sasa. Jamani, namtakia kila laheri ili aache kuwa Pastor Donna tena. Wanasema kwamba baada ya kusema kwamba wish her well ndio waache kuwa mapasta, akaja kumjibu na kusema kwamba uzuri huyu Mtandale hana wivu naye, so atakuwa na amani, ila angekuwa ni Zari hapo sasa hivi ungemwona anapeleka jamani, kwamba Diamond hana wivu na Tanasha Donna Oketch. Ila angekuwa ni Zari the Boss Lady ndio kamposti ana skendo ya kwamba yupo na mwanaume, Diamond angeonekana anaenda South Africa chap mara moja. Wanasema kwamba na kujifanya anaenda kuona watoto. Siku ile Zari aliposti King Bae, kesho yake akaenda kufanya interview na kusema naweza uza nyumba wakiwa ndani. Yaani ana wivu na T, ni hatari sana huyu mwanaume. Lakini kwa sababu ni kina Tanasha, acha tu endelee kuenjoy. Wanasema kwamba alafu wale wanuka midomo wanasema Mama T haja move on. Ni wapuzi wakubwa sana. Human being I'm so done. Kwamba human being I'm so done. Wanasema kwamba Zari Nation yeye wako blinded. Huyu Mswahili wetu ndio ameshindwa kumove on kwa Zari the Boss Lady. Anahangaika tu kutafuta mwanamke mwenye sifa kama za Zari, lakini kumpata hora. Wewe ngoja uone Mama T akiposti hata mkono tu wa bwana mpya. Siku hiyo hiyo Watandale wote wataanza kuposti watoto wao mara sita sita kwa siku. Baba mtu ataaga Insta anaenda kuona wanaye na kutagi atawatagi. Mimi nawaambieni yule hawezi kumove on kwa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake ambaye haja move on ni Diamond na sio Zari kama wanavyodai kina Mange Kimambi. Wanasema kwamba kila laheri, lakini Pugi na Nyumbu wanagombea kombe pale Tandale kwa Baba T na watanyoka tu. Wanasema kwamba wish you the best Pastor Tanasha, soon to be prophet's imaginary Grammy. Hongera kwako na Mungu akubariki wewe na huyo mpenzi wako mpya. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Team Zari. Naona kama vile wamemkubali Tanasha Donna Oketch kuonyesha yeye ka move on na akatembea na yupo na huyo mwanaume mpya ambaye ni msanii kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo wanamtakia kila la heri. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.